Okay, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Leticia Bahati.
Okay, Leticia, tunakuona hapa umevaa t-shirt ya kijani. Sheti ya kijani nzuri kabisa. Imekuwaje mpaka ukavaa sheti ya kijani?
Tumekuja hapa kwenye mkutano wa CCM.
Na huu mkutano wa CCM unahusu nini?
Huu mkutano, yani lengo lake kubwa ilikuwa ni Mama Angelina kuja kushukuru kwenye wilaya yake kwa sababu alichaguliwa kuwa mjumbe, yani amerudi nyumbani kuja kuwashukuru watu na tukawa tunampa hongera.
Kwako wewe dada yangu, nakuona hapa kwa sababu huwezi ukaja mazingira haya bila faida. Labda wewe unajihusisha na nini ukiwa ndani ya CCM?
Mimi ni katibu wa vijana kata ya Shibula.
Okay, habari yako? Shibula. Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Raja, huyu ni katibu wa Umoja wa Vijana kata ya Uchelele.
Okay, kata ya?
Uchelele Nyamagana.
Okay. Wewe kama katibu, faida kabisa ya mkutano wa CCM hapa Mwanza ilikuwa ni nini?
Kwanza leo tumepata bahati ya kupokea washindi wetu, kwa maana kulikuwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dodoma. Pia tuliweza kubahatika kwenye kinyang'anyiro cha kapu la wajumbe wa NEC kwa maana ya Halmashauri Kuu CCM Taifa, tukapata wajumbe wawili wa NEC kutoka mkoa wetu wa Mwanza, Mama Angelina Sylvester Mabula, mbunge wa Ilemela, lakini pia Mama Helen Bogoe, mwenyekiti mstaafu wa UWT. Wamebahatika kuwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Hivyo leo imekuwa furaha na nderemo na vifijo kwa kuwapokea kurudi nyumbani kuja kuona kwamba walete kile walichokipata nyumbani. Sasa chama chetu imara yake ni vikao. Kwa hii ni sehemu ya rasharasha za kuweza kuendelea na maagizo au maneno aliyoyasema Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, juu ya mwendelezo, juu ya kuruhusiwa kwa mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa. Hivyo leo umeona hapa yamefanyika mambo na tumetest mitambo kuona kwamba CCM kuna mashine kubwa bosi, kuna mashine kubwa na hivyo tuko imara sana.
Okay, wewe kama kijana wa CCM unahisi faida unaoipata kupitia CCM ni faida gani?
Amani ya taifa letu. Umeona leo hii, umeona tunakaa hapa kwa amani, hamna tatizo lolote. Faida kubwa bro ya kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na hivyo tu yako mengi amesema mkuu wa mkoa hapa kwamba tumepata fursa ya kujengewa madarasa mengi, tumepata fursa ya kupata miradi mingi. Kwa hiyo mimi ni nani nisieneze injili hii ya Chama cha Mapinduzi?
Kutokana na lile tamko la Mheshimiwa Rais kuzungumza kwamba mikutano ya hadhara iruhusiwe kutokana na chama chochote kile, unahisi ni faida gani ulioweza kuipata?
Tutaweza kujua kwenye kila utekelezaji wa ilani umetekelezwaje kwenye kila ngazi kwanza. Lakini cha pili itatuletea sisi wepesi wa kuendea uchaguzi wa mwakani 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa. Itatuletea wepesi kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi aliyakuwa tumeshawaambia watu kwamba tulifanya nini na kwa namna gani, na kama tulipokwama ni wapi na kwa nini tumekwama, na tumejipanga vipi kuendelea kwenye kushinda. Tunapambana kufanya mambo ya Tanzania ili waendelee kutuamini na tuendelee kushika dola.
Lakini kuna mtu mwingine pia tutaweza kuzungumza naye kwa sababu kila mtu naye anakuwa nayo maono yake kutokana na chama chake. Oya, habari yako?
Salama, sijui za kwako.
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Musa Hamisi.
Okay, Mr. Musa, na kuona umevalia sare. Sasa sijajua dhumuni kubwa hilo kusababisha kufika mahali hapa ni nini?
Kwanza mimi ni kiongozi wa vijana kata ya Butimba. Hivyo nipo katika kuiongoza au kuilinda ilani yangu ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana leo hii unaniona nipo hapa.
Okay. Labda moja ya sababu kabisa iliyokuvutia mpaka kuweza kujoin ndani ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa ni sababu gani?
Sababu ya kwanza, Chama cha Mapinduzi, kwanza chama ni imani. Ni ile imani uliojengewa wewe ndani yake. Ndio maana kwa sababu nilikuwa na imani na chama, kwa sababu ndio chama tawala, pia ndio chama kinachoshika dola, ndio chama ambacho kimetokea tumepata uhuru. Hichi chama kimepambana, kinajua, kinagusa kila Mtanzania katika hali yake. Vijana wanaguswa, wazee, nani, kila kitu, kwa sababu hata nchi inaongozwa kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hivyo kama msomi, kama kijana, nimeamua kushiriki kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Ndio maana leo hii umetuona tupo hapa katika mapokezi ya kuwapokea waneki wetu, wawakilishi wa Mama Samia katika mkoa wetu wa Mwanza, ambao hawa ndio wanaisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ili kazi za Mama Samia ziende. Maana tunapokuwa na watu waliopokea leo hii ndio wanaowakilisha. So kila sehemu Mama Samia atakuwepo. Ndio maana kwa kila ngazi kuna mtu anamwakilisha Mama Samia. Ukianzia ngazi ya tawi utakuta mabalozi, ukija ngazi ya matawi utakuta viongozi, mpaka tunafika ngazi ya mkoa.
Mkoa mpaka taifa, wote kuna viongozi ambao wanamwakilisha.
Unahisi pale Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia kutoa lile tamko la kwamba sasa vyama vya siasa ni ruksa kufanya vikao eza mikutano yao, unahisi labda kitu gani ambacho wewe kilichokupa hamasa kutoka kwake au maoni gani ambayo unaweza ukatoa kuhusiana na hilo tamko?
Cha kwanza tulikuwa tumebanwa. Sisi tulikuwa tunatamani tufike tuyaongee yale mema yaliyofanywa na CCM. Kwa sababu ya ile katazo tulikuwa tunahisi tunabanwa. Leo hii sasa wametupa uhuru wa kuongelea. Kuna miradi mingi inaongelewa. Sasa leo hii tunaanza kuonyesha maono ya CCM, maono ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia kuna miradi mingi ya kimkakati inafanyika. Kwa sababu tulikuwa tumebanwa, tulikuwa mpaka mimi niingie kuingia kwenye mkutano wa hadhara labda nimkute labda mwenyekiti wa mtaa anaongea ndio niingie pale. Sasa hivi tumepewa ruhusa, sisi tunaweza kuongea. Leo hii tunaanza kukisemea Chama cha Mapinduzi. Kama unapoona pale tumetest mitambo, unaona shamra shamra ilikuwa kubwa na watu wametokea. Kwa hivyo tupo katika kukisemea chama. Sasa hivi utaona mazuri ya chama cha CCM, miradi inavyotekelezwa na ilani yake kiujumla, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa tumebanwa, hatuwezi kuongea. Hiyo kwa sababu ameruhusu mikutano, itakuwa ni chachu ya sisi uchaguzi wa 2024 25 utakuwa mrahisi, kwa sababu tutayaongea mema yanayofanywa na chama chetu cha Mapinduzi.
Ndugu yangu uliyekuwa unanitazama kupitia channel hii ya Bujepa TV, nami ni Daniel John. Ninaripoti hapa kabisa katika viwanja vya CCM, lakini tunatembea tu na msemo wetu mmoja ambao tunaweza tukauzungumza hapa, msemo wa kiutani kwamba tumesanuka.